Tutammaliza. Ndipo hapa Hur alipoonekana mwili wake ukitetemeka, hawezi akakaa mahala pamoja akiwa ametulia, wasiwasi umemjaa katika moyo wake, anajiuliza maswali, mimi sikudhani kama hali itafikia hapa, hawa wanakwenda kummaliza mjukuu wa Mtume. Ndipo hapo alipomuuliza mmoja katika wanajeshi wa karibu waliokuwa nao, anamuuliza, bwana, wewe leo ushamnywesha farasi wako maji? Yule akasema la. Akaambia, basi na mimi nataka nikamnyweshe wangu kwa sababu sijamnywesha. Huyu bwana alikuwa akizungumza naye anasema baadaye akamuona Hur ile hali aliyokuwa nayo, anamuuliza, we mbona leo hali yako sio kawaida? We ni mwanajeshi ambaye unajulikana shujaa, mpiganaji. Hur hakujibu. Baadaye huyu mwenzake anakuja anasema, laiti ningelijua nia ya Hur na mimi ningejiunga naye. Nini alichokifanya Hur? Hur alikuja akampiga farasi wake mbio, wakatoka, akenda akajiunga na kambi ya Imam Hussein alayhi salam. Akifika kule anamwambia Imam Hussein, ewe Hussein bin Ali bin Abi Talib, ewe mtoto wa binti ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na kuomba unisamehe, mimi nilishiriki katika kukuzuia wewe usiendelee na safari yako, lakini sasa hivi nimekuja na ninayasema maneno haya kumwomba Mwenyezi Mungu. Allahumma, ewe Mola, inni, hakika mimi, tubtu ilaika, ninatubia kwako, fatub alayya, na kuomba unitubie Mwenyezi Mungu. Faqad raabtu quluba awliyaika, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimezitia hofu nyoyo za watu ambao ni mawalii wako, wa auladi binti nabiyika, na nimewatia hofu watoto wa binti ya mtume wako. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unisamehe. Anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa alikuwa ameyafanya. Ndipo alipomwomba Imam Huseini msamaha, Imam Huseini anamwambia nimekusamehe, na bali akamuuliza jina lako nani? Akasema Hur. Akamwambia wewe hakika huru leo duniani na uko huru kesho akhera, na Mwenyezi Mungu amlipe ujira mkubwa mama yako kwa kukuita wewe Hur, yani mama yake na baba yake.